Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qadiman qalu khudh alhikmata walau min afwahi almajanin, zamani walisema usidharau kuchukua hekema hata kama ni kwa watu ambao kwamba wewe muhesabu hana akili, aweza kuwa na maneno ya hikma. Siku moja mgonjwa wa punguani wa akili, mentally problem, alipelekwa hospitali. Daktari katika kumchunguza akamuuliza yule mgonjwa, leo ni siku gani? Mgonjwa akamwambia leo ni Jumamosi, ni Saturday. Daktari akamwambia, na je, kesho itakuwa ni siku gani? Akamwambia kesho pia ni Jumamosi. Ule daktari akamwambia, ikiwa leo ni Jumamosi na kesho ni Jumamosi, ni lini itakuja Jumapili? Yule mgonjwa akamwambia, Jumapili itakuja wakati itakapokuwa uadilifu ni mwingi kushinda wa leo na dhulma itapungua kushinda ya leo, basi itakuwa imekuja siku ingine. Lakini ikiwa dhulma ya kesho ni kama ya leo na uadilifu ni ule ule wa leo, bado itabakia siku ni ile ile. Kwa hiyo ametaka kumwelewesha kwamba siku haimaanishi kubadilika jina, siku itakayebadilike matendo. Leo vipi matendo yangu niloyafanya mazuri, nimefanya mazuri gani? Kesho je, nikizidisha itakuwa niko kwenye siku nyingine, ikiwa sikuzidisha nitakuwa bado niko kwenye siku ile ile. Mabaya yangu nikipunguza nitakuwa niko kwenye siku nyingine, nisipopunguza nitakuwa niko bado katika siku ile ile. Hebu tuangalie ulimwengu wa sasa. Je, siku yabadilika au siku imebaki ni pale pale? Dhulma yapungua, uadilifu wazidi? Tafakari hili. Haya ni maneno yamezungumzwa na mtu ambaye kwamba hana akili, lakini atushinda kama mimi mwenye akili. Ahsantu.